Ni Alhamisi ya Novemba 14 mwaka 2024. Msikilizaji na mtazamaji wa MTV, hujambo na karibu katika matangazo yetu. Hujambo na karibu katika taarifa yetu ya habari ya siku ya leo, tukikutangazia moja kwa moja kutoka mjini Goma, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Miongoni mwa yale tulionayo siku ya leo ni pamoja na mapambano makali yamezuka kwa mara nyingine siku ya leo Alhamisi Novemba 13 kati ya jeshi la FARDC na wanamgambo wa Maimai.
Raia wamekimbia Vosuti, wengine wamekimbia kwenye vijiji vinavyokuwa kando kando huko Kivu. Kulingana na wakaaji wanaotoka huko, wanadokeza wazi ya kwamba wengine wanakuwa huko Ngonji kwenye barabara kuelekea Muhangi, wengine pembezoni ya mji kama na huu.
Na kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa nchini Tanzania hapo Novemba 27 mwaka huu, wito umeendelea kutolewa kwa wagombea kutojihusisha na vitendo vya rushwa ili kuhakikisha uchaguzi unakuwa wa haki na huru.
Kati yetu sisi na vyama vya siasa. Ndio maana hata ukisikia kwenye mitandao kama unafuatilia sana, sidhani kama Kigoma DC imetaja sehemu yoyote au halmashauri ya Kigoma imetaja kwa namna yoyote kwamba kuna mvutano kati ya vyama vya siasa na viongozi wa halmashauri au wasimamizi wa uchaguzi.
Msikilizaji na mtazamaji wa MTV, kwa hayo na mengine mengi ni kukaribisha uweze kuwa nami, na kwa niaba ya wote utakaowasikia, mimi ni Tryphon Odas, karibu. Naam, karibu sasa tuanze kuangazia yale tulionayo kwa siku ya leo, na tunaanzia huko katika mji wa Buta Mtatani Bwazuere, na tunaanzia huko katika kijiji cha Yakwa ambapo tunaweza kuwa wafanyabiashara wameendelea kubaki katika misukosuko katika kijiji cha Yakwa kwenye kilomita 295 na mji wa Buta Mtatani Bas-Uele baada ya shambulio la wanabiashara wawili waliouawa kwa risasi Jumamosi iliyopita. Baada ya mauaji hayo, maduka ya wafanyabiashara wa kabila la Wamande yamenyanyaswa na wakazi wakipora vitu kwenye maduka. Mwandishi wetu Mbanusi Mtumwa amezungumza kwa njia ya simu na kiongozi makamu wa shirika la wanabiashara Jento Marekani kama anavyoeleza.
Hapo hakuna majeshi. Ile usiku wakati événement ya kufanya vitu ya pillage ili ya njaka le 30 juin. Sasa majeshi yenyewe nakuwaka hapa ni kidogo, haisaidi yake kwa ile kitu. Donc trois fois trois fois hawafanye kitu.
Aha.
Sasa ile juzi wakati mtu alifariki ile lundi hawakutokea. Kuanja mtu kufariki mpaka hiyo wakati wote walifichama.
Yes.
Ndio kwa kufichama raia inabakia peke yake kati ya mwingine.
Mhm.
Ndio vile raia gisi kishatomboka na huko hakuna sécurité, donc tuko mkisanga, hakuna gisi ya kufanya tu tutafanya nini?
Sasa hali leo hali ikoje saa hizi?
Sasa saa hii asubuhi hii nilipima nikakutana nao ile magharibi usiku, juu jana mercredi ndio walibeba vitu. Niliwaita ile magharibi nikaona hapana, tukutane kwanza tuongee ni nini juu iko na beba vitu hatui kosa ni nini. Uite kwanza wale watu washajifanya maadui pia waikale tuongee kama kuko nini.
Kwa hiyo
Nikawaita wakubwa yao juu president walikuwa washawashindwa.
yes.
Tukawauliza kuko nini, hakuna gisi hata inafanya. Nikasema mbapoleze kwanza, kama ni kitu gani tutaongea nyuma. Ndio president aliwafikisha na chef de groupement alikuwa iko, tukaikala kidogo, tukajua fanya arrangement kidogo, wakashukisha roho kidogo. Usiku mzima inapita bila napiga piga masasi, lakini sasa hii kwanza tunaona usiku inapita hawabe tena vitu. Ile nyema ilikuwa mchana tu ndio ilishia kwanja pale.
Sasa jamani, umezungumza kwamba umeongea kwamba majeshi na polisi hawapo, lakini masasi yanapigwa. Yanapigwa na kina nani?
Hiyo kabila ya Wangwani ndio iko na pia vitu, ndio iko napiga masasi hizo silaha za calibre 12 iko nazo manyumba zao.
Hizi silaha wametoa wapi sasa? Wamepewa kwa maruhusa gani? Wamezitoa wapi?
Ina silaha za waraia zile za kuua nyama wa calibre 12 wanakuwa nao kwa manyumba yao, wanaishi nazo kwa manyumba zao.
Kwa hiyo sasa viongozi wa sehemu hiyo wao pia wameongea nini?
Viongozi wanashindwa kuongea, kwani wakati raia inatomboka hakuna jinsi ya kuongea tu, tunaita bondo bondo, tunasikia kule wao vile wanakimbia. Mara nini askari ya kule inakimbia, kwani raia kule vile litomboka pembeni yetu hapa. Tu unachunga buta ndio province tujue kama itajibia nini, hatuyapata jibu hapa, tuko kwa giza tu.
Naam, ni mwanahabari wetu Mbanusi Mtumwa akizungumza na kiongozi Makamu wa shirika la wafanyabiashara. Na huko Lubero, mapambano makali yamezuka mara tena tangu asubuhi ya siku ya Alhamisi ya Novemba 14 kati ya jeshi la FARDC na wanamgambo wa Maimai waishio kwenye milima ya Muhola huko Mabambi, kijiji kipatikanacho umbali wa kilomita 30 magharibi mwa mji wa Butembo, kwenye Butembo ya Buinga katika programenti ya Muhola katika usurutani wa Baswaga tarafani Lubero, Kivu ya Kaskazini. Kulingana na mkazi mmoja ambaye hakutaka jina lake litajwe, amesema kwamba wanamgambo hao ndio waliovamia ngome yao iliyokuwa ikimilikiwa na jeshi la FARDC. Hali hiyo imepelekea wakazi wa kijiji cha Mambambi kuyahama makazi yao na wakihofia usalama wao. Kulingana na mkazi huyo, ni vigumu kujua matunda ya mapambano hayo kwani usafiri ulisimamishwa kwenye barabara hiyo. Aidha, aliita vikundi vyenye kumiliki silaha kujiunga na jeshi la Kongo ili kuchangia usalama.
Ni kweli mapambano yalipatikana katika eneo hilo la huko Mabambi Grupema Muhola Sheferi Baswaga hari FARDC na maeneo wanayokuwa. Kulingana na hali haijajulikana nani amemiliki linalokuwa huko Vusanza. Raia wamekimbia Vusuti, wengine wamekimbia kwenye vijiji vinavyokuwa kando kando huko Kivua. Kulingana na wakaaji wanaotoka huko, wanadokeza wazi ya kwamba wengine wanakuwa huko Ngonji kwenye barabara kuelekea Muhangi, wengine pembezoni ya mji kama na huo. Na ripoti nikiwa huko Kivu, wakaaji walisafiri kwenye barabara, ila barabara hiyo kwa muda huo inafungana. Viongozi waendeleshe operesheni ya kulinda wakaaji wa eneo hilo, vitu visiwe vikiporwa, kwani wakati mapambano yanaonekana vitu vya wakaaji vinaendelea vikiporwa, wakaaji wanaendelea wakiwa wahanga kwenye vita kama na. Kulingana na mambo hayo, wakaaji wanaomba maskari wawe huko wakilinda raia vizuri ifuatavyo. Baadhi wahami wanaotoka katika eneo la huko Vusanza Mabambi, kulingana na mapambano kama na hayo.
Utakumbuka kuwa mapambano hayo yaliripotiwa huko wiki tatu baada ya mapambano mengine kuripotiwa kwenye kijiji hiki ambapo askari jeshi na wanamgambo wa Maimai wamekuwa kama paka na panya. Na tukitoka huko na sasa tuelekee huko katikati mwa Tanzania, katika jiji la Dodoma ambapo tunawezwa katika kuimarisha ukusanyaji wa mapato ya halmashauri za mkoa wa Dodoma ambayo ndio mji mkuu wa Tanzania. Taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU imesema imefanya ufuatiliaji wa ukusanyaji wa ushuru wa huduma za leseni za biashara na mabango kwa kushirikiana na ofisi ya mkurugenzi wa jiji la Dodoma, ambapo jumla ya milioni 308.6 zilikusanywa ndani ya siku 10 katika kata tatu. Akizungumza na waandishi wa habari leo Novemba 14 ofisini kwake, mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Dodoma Victor Swera amesema utendaji kazi wao katika kipindi cha mwezi Julai mwaka huu, ambapo ametaja kata hizo kuwa ni Madukani, Uhuru na Majengo, na makusanyo hayo yametokana na leseni za biashara milioni 107.5, ushuru wa huduma milioni 194.8 na ushuru wa mabango milioni 6. Akizungumzia kuhusu swala la kuzuia rushwa, Bwana Swela amesema wamefanya chambuzi za mifumo 11 ili kupata tija ya mifumo imara iliyokwisha utoaji wa huduma bora kwa wananchi na utendaji wa serikali kwa ujumla. Aidha, amesema kuwa katika kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa 2024, TAKUKURU imetoa elimu na ya athari ya vitendo vya rushwa katika uchaguzi na wajibu wa wananchi katika kuzuia vitendo hivyo.
Katika kuimarisha ukusanyaji wa mapato katika halmashauri zetu za mkoa wa Dodoma, tumefanya ufuatiliaji wa ukusanyaji wa ushuru wa huduma, service levy, leseni za biashara na ushuru wa mabango kwa kushirikiana na ofisi ya mkurugenzi wa jiji la Dodoma. Kazi hii iliweza kusaidia na kufanikiwa kuweza kukusanya kiasi hicho cha shilingi milioni 308,619,209 katika kipindi cha muda wa siku 10 wakati zoezi hili linafanyika. Ndugu zangu waandishi wa habari, kama mnavyojua, katika halmashauri yetu ya jiji la Dodoma mji wetu umezidi kuwa na wafanyabiashara wamekuwa wengi na maduka yamekuwa mengi kama tukiona frame katika maeneo mbalimbali. Sisi kama taasisi tulijaribu kuangalia compliance ya swala zima la ukusanyaji wa ushuru hasa katika eneo la service levy, ushuru wa mabango na ushuru wa leseni za biashara. Katika kufanya kazi hii tulishirikiana na wenzetu wa jiji la Dodoma ambapo tuliweza kuzunguka katika kata tatu ambazo ziko katika jiji la Dodoma, kata ya Madukani, Uhuru na Majengo.
Lengo lilikuwa ni kuangalia kama kweli taratibu zote za ufanyaji biashara zinazingatiwa. Katika kazi hile tuliweza kugundua vitu ambavyo tuliweza kuvibaini. Kwanza, kutokuwepo kwa leseni za biashara katika maduka mengi ambayo tuliyapitia, na vile vile kutokulipa kwa leseni, kutokulipa kwa ushuru wa huduma au service levy kwa wafanyabiashara katika maeneo hayo. Lakini vile vile tuliweza kubaini kuna baadhi ya leseni zilikuwa zimekwisha muda wake. Lakini kwa kupitia kazi ile pamoja na kushirikiana na wenzetu wa jiji tuliweza kusaidia kukusanya kiasi hicho ambacho nimekitaja. Lakini kama nilivyosema, kwa sababu ni swala ambalo ni endelevu ambalo linaendelea katika mkoa wetu wa Dodoma, katika halmashauri zetu zote za mkoa wa Dodoma, tutategemea sasa kukaa na kamati ya fedha na uongozi, kikao cha finance kama unavyokifahamu kinaitwa, ambacho ni kikao cha juu kabisa katika halmashauri zetu nchini, ambacho kinafanya maamuzi na kuangalia ili kuweza kuwapa taarifa rasmi namna gani ya kuziba mianya hii na kuweza kuimarisha mfumo mzima wa ukusanyaji wa kodi hizi ambazo tumezipitia: ushuru wa mabango, leseni za biashara na ushuru wa huduma service levy. Tunataka tukae na uongozi wa jiji la Dodoma ili tuweke sasa mikakati ya pamoja. Kwanza kuwe na utaratibu wa kufanya ukaguzi wa kushtukiza mara kwa mara, lakini wako kuna watumishi wengine ambao nao wana upungufu wa mambo ya kimaadili, kwa sababu hiyo tukipelekea, kwa sababu kuna watu wapo ambao wanazunguka katika maeneo haya. Kwa hiyo ni mikakati ambayo sasa tunataka tuweke na halmashauri ya jiji la Dodoma kuangalia namna gani tunaweza tukaimarisha huu mfumo kwa pamoja. Lakini vile vile pale tutakapobaini kabisa kwamba kuna mtu kwamba amehusika kabisa, kuna jinai, basi taratibu za kisheria zitachukuliwa.
Na wakati zikiwa zimesalia siku 13 kabla ya uchaguzi wa serikali za mitaa kufanyika nchini Tanzania, jumla ya vyama vya siasa katika halmashauri ya wilaya Kigoma mkoani Kigoma magharibi mwa Tanzania vimesimika wagombea mbalimbali kwa ngazi ya mwenyekiti wa kijiji, kitongoji na mjumbe wa serikali katika uchaguzi wa serikali za mitaa ambao unatarajiwa kufanyika Novemba 27 mwaka huu. Akizungumza na MTV, afisa uchaguzi wa halmashauri ya wilaya Kigoma Bi Happiness Ngagabare amesema kwenye mchakato wa kuchukua fomu za wagombea hakukuwepo na changamoto zozote kulingana na ushirikishwaji wa vyama vya siasa. Hata hivyo, katika kuhakikisha wananchi wanajitokeza kushiriki kupiga kura, amesema wanatumia hamasa za aina mbalimbali kuelimisha ikiwemo magari ya matangazo.
Kwa halmashauri ya wilaya Kigoma kwa kweli naweza nikasema tuna amani kubwa sana kati yetu sisi na vyama vya siasa. Ndio maana hata ukisikia kwenye mitandao kama unafuatilia sana, sidhani kama Kigoma DC imetaja sehemu yoyote au halmashauri ya Kigoma imetaja kwa namna yoyote kwamba kuna mvutano kati ya vyama vya siasa na viongozi wa halmashauri au wasimamizi wa uchaguzi. Fanya vikao vya mara kwa mara pamoja na viongozi wa vyama, ni namna tu ya kuwekana sawa ili twende vizuri, ushirikishwaji wa matukio na namna ya ushiriki katika matukio hayo, ili asitokee mmoja wa kusema kwamba sikupata taarifa au sikuwa na uelewa wa kufanya hiki kitu. Kwa hiyo tunajaribu na tunafanya uhusiano mzuri zaidi, kuwa nao karibu, ili tuweze kuwaelekeza yale ambayo wanatakiwa kuyafanya, kuwaongoza pale ambapo wanatakiwa waongozwe.
Aidha, Bi Ngagabare amewataka wananchi kujitokeza kupiga kura, huku akisisitiza kuwa uchaguzi utakuwa huru na wa haki na waondoe mitazamo hasi kuwa matokeo yameshaandaliwa. Msikilizaji na mtazamaji wa MTV, kwa ripoti hiyo ndio tunatamatisha taarifa yetu ya habari kwa siku ya leo ya Novemba 14 mwaka 2024. Shukrani kwako wewe ambaye umetenga muda wako kunisikiliza, lakini pia nikukumbushe kuwa matangazo haya yanaendelea kusikika ulimwenguni kote kupitia mitandao yetu ya kijamii kwa jina la MTV Online, lakini pia tunasikika eneo zima la maziwa makuu kupitia redio washirika wetu. Hadi wakati mwingine, mimi ni Tryphon Odas, mwandaji wa taarifa hii ya habari ni Hassan Chawela akiwa mjini Goma, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mimi ni Tryphon Odas, hadi wakati mwingine, asante na nikutakie siku njema.